Kinyago amependeza.
Nashukuru sana. Kawaida yangu nikiwa kwenye jambo langu ndio kawaida yangu.
Ndio kama hivyo jamani.
Kama hivi na hapa bado kinyago
Hii kinaitwaje?
huu mtoko. Hii kwanza hii ni suruali. Nashangaa kuna watu wanaikosea heshima wanaita mfuko. Lakini hii ni suruali.
Kiroba wanaita hivi.
Wanaita kiroba lakini hii si kiroba bana. Hii ingekuwa kiroba watu wangekuwa wameshawekea unga au mchele, lakini hii ni suruali ambayo nimeagiza. Nimekuwa nimeagiza Dubai, niliagiza pea tatu.
Umeagiza kutoka wapi? Oh, hii imepanda ndege imetoka Dubai kwa Arabu.
Ziko pea tatu, ziko pea tatu. Ipo na juu, ipo ziko pea tatu.
Ah, ziko pea tatu.
Ziko suti yani chini na juu.
Mbona hujagonga full sasa?
Zile nyingine nimeona kidogo zina shida, kwa hiyo nimeona nitoke na hii kwanza.
Inabana au shida yake ni nini?
Hamna.
Imetoboka.
Unajua kipindi nimeagiza nilikuwa mwembamba. Ndio saizi nimeanza kuwa mnene, kwa hiyo hizi za juu hazinifiti.
Kwa kumbe ya muda mrefu. Mimi nilijua kwa ajili ya leo.
Hamna, niliandaa maandalizi, niandaa mapema lakini kutokana na mchezo nilikuwa nausubiria kwa hamu. Leo mchezo umefika, lakini ya juu sasa hainitoshi na mwili na mimi ushaongezeka.
Kwa hiyo Jwaneng wewe ndio umewavalia hivyo leo jana.
Nimewavalia hivi leo mtoko wa kwangu
Wanaonyesha wanawatakeni kwa hamu sana Jwaneng, wanasema waache Simba waje.
kwa hamu sana, kwa sababu yani nimewasubiri kwa hamu. Waliniadhibu msimu ule goli 3-1, binafsi ilitumiza sana watu wa Simba ilitumiza sana. Kwa hiyo safari hii tumejiandaa vizuri, tunataka tumuonyeshe kazi. Kama leo mvua imenyesha tayari, binafsi ikinyesha mvua naona burudani, goli 3 na mtandika.
Kwa nini unaamini kwamba mvua ikinyesha tayari unamtandika Jwaneng Galaxy goli 3? Nini ambacho umekiona?
Binafsi mimi toka mdogo, yani toka nakuwa nilikuwa naona kulikuwa kuna mechi ya Simba inacheza, nilikuwa naona vimvua vinanyesha. Vikinyesha vimvua tayari Simba anakuwa wa moto sana na anatoka na ushindi, hatoki bure. Lakini kwa hiyo hadi leo naenda na ile ile, naamini kabisa Simba atashinda leo goli 3, na kikubwa wa maandalizi makubwa ambayo yamefanyika tayari na viongozi, timu yenyewe iko fiti, mashabiki tumeitikia kwa bashasha kabisa. Ya, nadhani Lupaso itafurika hadi saa 10 hapo, 11.
Kwamba unaona itajaa?
Haitajaa hadi saa 11 hadi saa hizi.
Watu wanasema hamna jambo.
Na wao watu wanasema tu, nimeshaingia ndani afu nimetoka mara moja. Ndani hakufai. Yaani naomba hao waliokuwa mbali mbali huko, watu wako ndani humo, watu yani nashukuru utaratibu uliowekwa leo ni utaratibu mzuri.
Kwa hiyo watu wako ndani huko.
Mtu ukifika tu moja kwa moja unaingia ndani, tofauti na miaka ya nyuma, lazima hapo foleni ya kupangana hapa na pale, ndio maana watu walikuwa wanajaa nje, inaonekana watu wamejaa nje, utaratibu ni mbovu. Sasa hizi utaratibu mzuri kabisa kama hivi, watu ukifika tu na kichinjio chako moja kwa moja ndani. Kwa hiyo nafurahi sana utaratibu walioweka TFF, watu wasihangaike hapa nje, waingie ndani moja kwa moja. Hilo binafsi tunalipongeza.
Sawa, tuje kwenye mchezo wenyewe sasa, mtazamo wako wewe, kwa sababu kila mmoja anavutia upande wake, kama vile ambavyo tunafahamu Mwamba Ngoma huvutia kwake, Jwaneng wanavutia kwao na ninyi Simba mnavutia kwenu, lakini unautizamaje?
Mimi binafsi ni kutokana na maandalizi yetu naamini tutafanya vizuri sana. Pia mpinzani Galaxy anajivutia kwake na sisi pia tunavutia kwetu. Sisi tuna kila kitu, tuna mashabiki, tuna uwanja wetu, tuko nyumbani. Kwa hiyo binafsi naona tutafanya vizuri, kila kitu kitaenda sawa. Ya, nimejiandaa vizuri, nilikuwa na pointi 6, naamini leo nachukua pointi 3 hapa muhimu ambazo zimenileta. Najua mimi goli moja tu. Nikitoka na goli moja tu na pointi zangu 3 muhimu, nimevuka robo finali kibabe kabisa. Nakuwa na pointi 9 pale juu. Ndugu yangu mtani wangu ambaye ana pointi 8 sasa hivi nakuwa nimemfunika tayari, nakuwa mimi mkubwa kwake. Kama kawaida mipango yetu kama Watanzania au kama watu wa Simba na uongozi, tuende nusu finali. Kwa hiyo robo kwetu kama daraja tu. Tukivuka tuwezi kujivunia sana, lakini pia tunaweza tukajivuna kwa sababu ni daraja la kwenda nusu finali. Huwezi kwenda nusu finali bila kufika robo finali. Kwa hiyo tunapita daraja, ni daraja tu tunapita.
Kinyago, kuna kipindi tulikuwa tunazungumza unasema kwamba Simba yangu inanihuzunisha sana, sawa tumeshinda lakini naumia. Na mara mwisho kuzungumza ilikuwa ni mlikwenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania kule, Chama akiwatoa kimasomaso, lakini ulionekana kama vile hukufurahishwa.
Sahihi kabisa, kwa kweli sikufurahishwa, lakini uongozi pia wamekaa na wachezaji. Ya, uongozi kwa ujumla nilishasema kwamba timu ikifanya vibaya uongozi wasikae tu, waende wakazungumze na wachezaji. Binafsi nimeona wamefanya hivyo, wameenda kuzungumza na wachezaji. Naamini leo tutafanya vizuri. Leo Simba itawaka kama juzi tulivyomwadhibu ule TRA mtu wa mapato, tumempiga goli 6 na tumemwonea tu huruma kwa sababu tumeogopa kuaibisha. Ni serikali, watu wa mapato ni watu wakubwa sana. Kwa hiyo tukaona tungewapiga hata 10 15 ingekuwa aibu. Kwa hiyo zile zile 6 ilikuwa kama tulikuwa tunafanya mazoezi kama nilivyokuwa nimesema kwanza kabla ya mechi. Na leo naamini kabisa Uhakika wa pointi 3 upo tena mzuri. Mtu ambaye hajachukua tiketi sasa namshangaa, sababu tiketi nyingi, yani wengi wameshaanza kukata tiketi mapema. Yani mimi kama mimi nilikuwa wa kwanza kukata tiketi.
Hayo ndio ulikuwa wa kwanza.
Mimi nilikuwa wa kwanza. Yani nilivyosikia tu tiketi chapu nikakata, sijasubiri hamasa. Kwa hiyo ambao wanajivutavuta tumewafanyia hamasa ya kutosha, tumezunguka jiji zima Dar es Salaam, watu wameitikia, ndio hivyo wamekata tiketi. Upaso hiyo inang'ara huko ndani, inapendeza kabisa.
Wale ambao wanaonekana kwa katieni tamaa kwamba Simba mara hii wala hatingi robo finali, ni vipi hapo?
Nadhani wengi wanajua kama Simba ikishakuwa kwenye ligi ya mabingwa inakuwa tofauti kabisa na ligi kuu. Kwa hiyo wengi wanajua kwamba Simba ikishakuwa ina shida zake kama hivi robo. Tunaenda robo, tunaenda ligi ya mabingwa, sio shirikisho hiyo, wala sio ligi kuu, au sio kombe lile la Azam sijui la Zanzibar. Hii ni ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Simba imejipanga vizuri kwenye kila idara. Nadhani toka mtani amemaliza mechi yake, sisi hapa ile alivyoondoka tu tukaendelea kulinda uwanja. Linda uwanja.
Mlinda uwanja.
Linda uwanja sana, linda uwanja kusudi usitokee na watu wote wauni wauni ambao wanaweza kukuletea mambo mabaya kwenye timu yetu. Kwa hiyo tumelinda uwanja vya kutosha, naamini leo Galaxy anakufa pale 3. Yeah.
Anakufa tatu.
Muhimu kabisa tatu.
Kwa nani hizo tatu?
Hizi tatu bwana, moja kwa moja Chama kwanza, Chama atakuwa fire sana. Jobe leo atatupia na Chama atatoa assist, kama sio kutoa assist anaweza akafunga. Chama. Na kipa naamini kabisa Mwarabu ataanza.
Ayube la Kredi.
Ataanza kutokana na mechi ya leo, ina muhimu sana na ina pressure kubwa kwa kipa wangu namba 1 wa ligi kuu ambaye ni Aish Manula. Lakini mimi binafsi naombea leo Ayubu aanze, na akianza Ayubu tutakuwa hatuna pressure zaidi, hatutakuwa na pressure yoyote, na kikosi chetu kitafanya vizuri, tutamfunga huyu Galaxy mapema kabisa.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa, niwatakie kila la heri wana Simba.
Nashukuru sana, asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.